SALEH KUPAZA mwana Tanga,
Yeah, mwana kama zamani.
habari yako bwana?
Mwema Mungu.
Kitambo sana hatujaonana, leo hii imekuwa kama bahati hapa tumepata kukutana. Na huko Twanga muda mrefu kidogo, tangu miaka ile ya 2000 ile, wewe ni miongoni mwa wasanii waanzilishi pale Twanga.
Pili. Yes. Ni mmoja kati ya waanzilishi wanamuziki wa siku nyingi.
Ndio.
Legendary wale, mimi ni mmoja wapo.
Ndio.
Yeah.
Na unaionaje Twanga tangu ilipotoka mpaka hapa ilipo? Inasonga mbele, iko pale pale ama
Twanga tumepiga yani kidogo, yani kama ni hatua tumepiga kidogo sana. Yani lakini tuna move, tunasogea, lakini kwa kimya kimya sana, kimya kimekuwa kingi mno.
kwa nini unafikiri Twanga imekuwa kimya kimya?
Ase nafikiri sijui nisemeje, sababu nini? Twanga ipo inafanya show kama kawaida, kama wanashuhudia watu wanaipokea vizuri. Kuna nyimbo mpya lakini nyie hamzijui. Unaona eh? Jibu lake haswa nafikiri wanalo management ndio wana swali kamili, kwa sababu wanamuziki tupo, tunaandika nyimbo nzuri kama unavyosikia, nyimbo ni nzuri, watu wanazipokea, lakini nafikiri advertising imekuwa hafifu sana, matangazo yamekuwa hafifu kwa kweli.
Ni muda mrefu sasa hatujasikia kibao chako kipya tangu uachie wimbo ule kwenye albamu ya mwana Dar es Salaam nafikiri Sitaki Tena ile, mpaka sasa hujaachia kibao chochote.
Yeah, sitaki tena ndio.
Tatizo liko wapi?
Nilitoa nyimbo 2015, kwa sababu baada ya 2015 nilitoka bendi kidogo. Kama miaka 4 hivi nikaanzisha bendi yangu ya Ivory. Nikaenda, lakini baadaye nikapata matatizo ya moyo. Daktari akanishauri kwamba sasa nisiongoze kundi, nirudi sehemu ambayo mimi nitakuwa nasikiliza tu. Kwa sababu shida yangu haitaki kubishana na mtu, yani kuwaza sana kwa muda mrefu. Kwa hiyo niliporudi Twanga, kweli nilikaa kimya sana ndani ya miaka 4 5, lakini mwaka huu ambao ni wa 6 tangu nimerejea sasa, na nimevunja ukimya. Nimeandika nyimbo tayari iko studio, na ni nyimbo ambayo kidogo mabadiliko kidogo yapo. Sasa nimeangalia soko lilipo na nikasema muziki hauna umri. Music haina umri. Unaangalia soko liko wapi. Nimeandika nyimbo ambayo ina bongo flavor ndani yake, lakini nimemix kidogo, nimemega dance kidogo na flavor kidogo, nikapata kitu kizuri kwa kweli. Nyimbo ni nzuri, inaitwa Kosa. Kwa hivyo nafikiri mashabiki wasubiri sasa hivi kwamba Saleh anakuja tena na nyimbo ambayo inaitwa Kosa. Na niwaambie tu kwamba mimi Saleh huwa hafanyagi makosa. Kwenye tungo huwa sibabaishi. Nakaa kimya, lakini nikibutua ujue ile nyimbo kweli imekamilika kweli. Kwa hiyo nimevunja ukimya sasa hivi. Wasubiri nyimbo inakuja inaitwa Kosa.
Ukilinganisha nyimbo hiyo ya Kosa ambayo ni mpya na zile tungo zako nyingine zote zilizopita, unaiweka kwenye nafasi gani?
Kwa sababu ni ujio mpya. Ni ujio mpya. Tegemea watu watapokeaje. Lakini mimi na imani kwamba mimi ni mtunzi mzuri na mashabiki pia wana imani na mimi kwamba Saleh ni mtunzi mzuri. Ila kwa sababu nimejaribu kubadilika kidogo. Nimetoka kwenye dance kidogo, nimekuja kwenye flavor, muziki ambao uko kwenye biashara sasa hivi. Najaribu nione wataipokeaje, lakini kwa imani yangu kwa asilimia zaidi ya 50 ni nyimbo nzuri.
Katika mazungumzo yako wakati tunaanza kuzungumza hapa, umesema kwamba mwendo wa Twanga Pepeta hivi sasa umekuwa wa kimya kimya mno, yani ni kama vile haukuridhishi. Una neno lolote labda kwa mkurugenzi wako wa Shabaraka?
Tunawahimiza wakurugenzi kwamba basi wajaribu kupushi bendi iende kama zamani, kama hivyo, kwa sababu wanamuziki tupo, tunaandika nyimbo nzuri, kwenye live show watu wanazipokea vizuri. Kwa hiyo namshauri mama tu alipo kwa sababu ameshaanza sasa hivi sasa. Ameshaanza kushenga kuingia studio, rekodi nyimbo. Tunamhimiza tu afanye video haraka haraka, nyimbo ziende kwenye soko.
Bado namuona SALEH Kupaza mmoja tu hapa nchini, yani SALEH Kupaza nayemuona mimi ni mmoja tu tangu nianze kumsikia. Sijui kwa upande wako umeanza kutafuta mrithi?
Hapana, mrithi unajua anajitafuta mwenyewe kwa bidii yake mwenyewe. Mrithi huwa atafuti. Mrithi mwenyewe anajitengeneza mwenyewe, alafu anajisogeza karibu na mimi. Ya maana kama kuna mtu atakiwa yeye mtu ambaye anapenda njia zangu mimi, basi afuate njia zangu.
Bila shaka mashabiki watampokea, atajua huyu ni Saleh Kupaza anayefuata.
Lakini kwa kuangalia mwenyewe unavyoangalia katika muziki wa dance kwa baadhi ya wasanii waimbaji hawa wa kizazi kipya cha sasa hivi kinachochipukia, umuone mtu ambaye mwenye njia kama zako zile, uimbaji kama wako, tungo kama zako, uelevu kama wako ule.
Kwa kweli bado wanajitahidi kufanya kwa kadri ya uwezo wao, lakini njia zangu mimi zina watu wachache mno. Wala siwalaumu kwa sababu njia zangu mimi zina watu wachache. Watu ambao wana njia za aina yangu wapo. Mfano Tole, kuna mtu anaitwa Badi Bakule, kuna mtu
Badi Bakule ni mzee sasa na ni
lakini ng'ombe azee Kimaini bado ana uwezo mkubwa sana Badi Bakule. Japokuwa hajulikani alipo wala anafanya nini, lakini Badi Bakule ni mzuri. Naongelea njia ambazo napita mimi. Mtu kama huyo alikuwepo. Kuna mtu ambaye sasa hivi hayupo mchini anaitwa Fakabeza ambaye alikuwa FM Academia. Kuna mtu mwingine anaitwa Zagreb wa Kudo.
Butalo.
Hao jamaa wana njia mbaya. Ni watu ambao mimi naheshimu sana kwenye.
Sasa kwa kizazi hiki cha sasa, kwa sababu nyinyi mnapopotea huku nyuma mnamwacha nani?
Bwana sasa ndio shida kwamba atokee, sijui atatokea nani, lakini nafikiri wapo watu ni kujibidisha tu. Lakini wapo watu wana viwango, wana uwezo. Sasa tunategemea kama mtu anapenda Salehe namna gani ili afuate njia zangu. Kama hana wivu kuhusu mimi, uwezo wangu, basi hatapatikana mtu.
Una kipaji cha kuifanya nyimbo mbaya kuwa nzuri na nyimbo nzuri kuwa nzuri zaidi, hasa unapotia arrangement zako zile.
Ni kweli.
Unaonaje pale ambapo hujaweka mpangilio wako na nyimbo imetoka lakini hujaridhika?
Kwa kweli bahati nzuri kwamba sijawahi kufanya kazi ikawa mbaya. Mashabiki huwa wananipokea kila ninachokifanya. Nafikiri ni msingi ambao nimejiwekea, na mimi na tabia moja. Nikitoa nyimbo au nikishirikisha nyimbo moja, nikifanya vizuri, albamu inayofuata kwanza natazama kwanza ubora wa albamu ambayo imepita. Na kwanza na enjoy albamu ambayo imepita kwanza, ili nisije nikarudia makosa, nikarudia kule kule ambako ilikuwa mwanzo. Na hiyo ndio siri yangu. Huwa nafanya mazoezi kwanza, naangalia nyimbo albamu kwanza imepita, na isikiliza vizuri kwa umakini ili nisirudie kule nyuma. Ndio maana kila mwaka huwa nakuja kivingine. Kila mwaka nakuja, kila albamu nakuja kwa staili nyingine. Mimi ndio mwanamuziki ambaye mwimbaji kwa Tanzania hii, nathubutu kusema hivi kwamba ni mwanamuziki ambaye nimeweza kuhit kwenye nyimbo tu nikishirikishwa, sio nyimbo ambayo nimeandika mimi, kwenye verse. Mashabiki Twanga akiwa mazoezini, wanaandaa albamu mpya, wanapiga simu mazoezini. Bwana Salehe nyimbo ameshiriki. Kwanza mtunzi ni nani? Mtunzi ni fulani, labda ni Choki au ni nani. Salehe ameimba, anaambia Salehe hajaimba bado. Salehe kama Salehe hajaimba tuna wasiwasi. Tunaomba Salehe lazima nyimbo. Lazima Salehe aimbe nyimbo. Basi wanaambia Salehe, mashabiki wanasema nyimbo lazima ushiriki. Mimi nitashiriki lakini bado nasikiza kwanza wenzangu. Afu baadaye nitaweka kitu. Kesho wanapiga simu, bwana Salehe vipi ameimba? Salehe ameimba. Basi basi. Jumamosi wanajaa Mango mapema sana. Nyimbo mpya ikitangazwa wanasogea. Kabla sijaimba napiga makofi kama Salehe anakuja. Kwa hivyo mimi nimethubutu kufanya hivyo. Nimefanikiwa katika mashabiki. Wanamuziki mimi nimefanikiwa kufanya hivyo. Kwamba na hiti kwenye verse kabla ya nyimbo. Ni kweli hakuna aliyefanya hivyo. Kwa Tanzania hii hakuna aliyefanya hivyo.